Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Thalitha, wa tarki albid'a fi din, na kuacha bid'a, kujisalimisha kwa dhahir ni kuacha bid'a katika dini. Wa hiya kullu ma uhditha fi dini mimma lam ya'dhan bihi Allah, nayo bid'a ni kila ambacho kimezushwa katika dini, katika yale ambayo hajaidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, na yule atakayeanzisha akazusha katika jambo letu sisi, yani katika sheria yetu, katika Uislamu wetu, akazusha kitu chochote ambacho hakikuwa katika sheria yetu, fahuwa raddun, basi mtu huyo atarejeshewa kile alichokizusha. Haifai Muislamu kuanzisha jambo lolote ambalo linaenda kinyume na dini. Hapa tunakusudiwa ibada zote zitakazokuwa kinyume na sheria ya nini? Ya Uislamu. Hakina dalili, si katika mafundisho ya Mtume wala hawakufanya salafu saleh, hawakufanya wema wetu waliotangulia, masahaba, tabi'in na atibau tabi'in na aimmatul huda na maimamu waongofu, hawakufanya. Mfano wa bid'a, mfano nani atuambie mfano wa bid'a ambazo zimezushwa katika dini, hazikuwa katika sheria? Nani katika wazee wangu? Nani? Eti mzee huko tuambie mzee wangu uliyekuwa hapo, unaijua miongoni mwa bid'a ambazo zimeanzishwa hazikuwa katika sheria? Aliyevaa kofia nyeusi na hata wewe ndiye. Hawa hapa aliyevaa kofia nyeusi. Aya, mzee wangu ambaye hujavaa kofia. Kuwa na wazee ni baraka, si ndio hivyo? Kuwa na wazee si ni baraka? Sisi tuna wazee humu. Hasa wazee na waulizeni nini, ndio maana sijawauliza vijana. Mfano wa bid'a ndio sasa. Ndio. Barakallahu fik. Sheikh anasema mfano wa bid'a ambayo haikuwa katika Uislamu, hakufundisha Mtume wala hawakufanya maswahaba, ni mfano katika adhana. Mtu anakuja kutoa adhana ya siku ya Ijumaa, unasikia inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Pamoja Allahumma salli alayhi. Hii ni bid'a, Mtume hakufundisha, wala hii adhana haikuja katika kitabu wala sunna wala masahaba hawakuifanya. Sasa wewe ukilifanya hii inaitwa bid'a, umezusha, ili utarejeshwa wewe. Utaambiwa wewe umeanzisha dini yako, si katika dini aliyotumwa nayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, si dini ya Allah. Sasa wewe kama umeanzisha dini yako, utakuwa nani wewe? Pamoja. Mfano mwingine wa bid'a ni bid'a ya hitima. Bid'a ya nini? Hitima. Tuna hitima bwana. Hitima ya nini? Amefariki mzee, kwa hiyo leo tutakuwa na dua ya hitima. Hivi nikuulizeni, Mtume alifiliwa hakufiliwa? Alifiliwa. Alifanya hayo hakufanya? Sasa kama hakufanya, wewe unafanya kama nani? Wewe unafanya kama nani? Wewe una dini yako eti? Mfano wa bid'a nyingine, bid'a ya maulidi. Pamoja? Nazungumzia bid'a. Bid'a ya maulidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Eti tunashirikia kuzaliwa kwa Mtume. Mtume alifunga siku ya Jumatatu. Pamoja? Sasa wewe ukianzisha kinyume na alivyofanya Mtume, wewe umezusha katika dini. Hiyo ndio bid'a. Haifai. Sasa huyu aliyezusha atarejeshewa kila alichokizusha. Na ikaambiwa kwa mfano bid'a ya maulidi zimezushwa huko kipindi hicho, na hiyo ya inna Allah wewe umekuta inasoma, si ndio hivyo? Sasa tusikilize yule anayefanya sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna huwa raddi, na yule atakayefanya matendo ambayo hatukuwa nayo sisi naye atarejeshewa. Huyu amezusha, huyu amefanya, na utarejeshewa. Maana mardudun alayhi, atarejeshewa kwake yeye. Haifai kuanzisha jambo ambalo halikuwa katika dini, halikuwa katika sheria. Rabian wattibai nabii sallallahu alaihi wasallam ala ilmi wa basira, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya elimu na uoni. Watu wasome dini ya Allah. Ametoka kuzungumza hapo ustaz, Allah muhifadhi Abu Zainab, amezungumza jambo la kusoma elimu, kwamba ukiona wewe ni Muislamu bado unaishi katika Uislamu hutaki kusoma, una hasara kubwa, una hasara iliyokuwa kubwa. Watu wasome.
Watu wafanyaje? Wasome. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, sema hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninamuomba, ninalingania kwa Allah, ninalingania, ad'u ila Allah, ninalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basira, juu ya uoni, juu ya elimu, ana wa manittaba'ani, mimi na wale watakao nifuata mimi watakuwa katika njia hii, watakao kuwa katika njia hii, njia ya Uislamu, Uislamu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salaf al-umma, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia katika manhaj ya salaf, manhaj mubarak, manhaj salim, manhaj ambayo ina baraka ndani mwake, manhaj ambayo imesalimika, imesalimika na bid'a, imesalimika na khulafat, imesalimika na hizbia, imesalimika na shirkiyat, manhaj salafi. Kwa hiyo takiwa kila Muislamu abaki katika asili hii, asili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asili ya kulingania katika manhaj ya salaf, asili ya kulingania katika dini ya Allah aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa nayo salafu saleh. Kwa hiyo ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa elimu, ana wa man ittaba'ani, mimi na wale watakaonifuata mimi, wale watakao kuwa katika dini hii niliyokuwa nayo mimi, dini ya Uislamu, Uislamu wa Qur'an na Sunna, ala fahmi salafi umma, pia ufahamu wa wema waliotangulia. Kuna watu wanajiuliza salafi, salafi ndio nini? Salafi ndiyo manhaji aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake. Tunaposema salaf, kwa sababu neno hili inawezekana ukawa tayari ulishalisikia ima katika vinywa vya watu, au ulishalisoma sehemu, ama ulishalisikia ima kwa kusema vibaya ama kwa kusema vizuri, kwa sababu wamejitokeza baadhi ya watu wakiwa wanausema msamiati huu kwa njia mbaya, au majadida hawa pamoja, masahafi kawa hawa, si barani kawa, si hawa nini na nini, wanawabandikizia majina mbalimbali, hawa ni khulata tabdighi, hawa sijui mambo gani. Pamoja salafia. Kwa hiyo tunaposema salafia tunakusudia njia aliyokuwa nayo Mtume na wakawa nayo masahaba na wakawa nayo wale waliowafuatia masahaba, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatafsiri na anaelezea maana ya salaf. Wengi sana wanaleta dalili ya kujiita salaf, sio hivyo? Leta dalili ya kujiita salaf. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba anasema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhum wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-'azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura At-Tauba was-sabiqun, na maana salaf fi lugha, maana salaf fi lugha as-sabiq wal-mutaqaddim. Maana ya salaf katika lugha ya Kiarabu inakuwa inakusudiwa as-sabiq, yule aliyetangulia, wal mutaqaddim, na akawa mbele yako, huyo ndio salaf, imma fi sinni wal ilmi wal fadli wa ma inda dhalika. Fahimtum? Imma awe amekutangulia katika umri, akakutangulia katika ubora, akakutangulia katika ilmu, akakutangulia imma katika baba zako, katika nini, katika lugha, huyu anaitwa salaf. Na ama katika istilah, katika sheria tunaposema salaf anakusudiwa as-sahaba wa tabi'in wa atba'u tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Na wale wa mwanzo, tumeona maana salaf as-sabiq. Antum Allah anakuja kuelezea maana ya salaf katika neno lingine, kwa sababu limekuja katika neno tofauti, lakini maana hii moja. Na wale salafu wa mwanzo, al-awwaluna wa mwanzo, min al-muhajirina, katika wale waliohama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoka katika mji wa Maka wakaelekea katika mji wa Madina. Wal ansar, na wale waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamnusuru hao muhajirina. Walladhina tabauhum biihsan. Hizi ni aina tatu alizozitaja kwamba hawa ni salafu. Wa kwanza ameita ni kina nani? Muhajirina. Salafu ni wale muhajirina waliohama kutoka katika mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa aumu wanaingia kina Abubakar, wanaingia Uthman, wanaingia Umar, wanaingia Ali, wanaingia wale masahaba wote waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja wal ansar wanaingia wale wote masahaba waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa katika mji wa Madina. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema. Wewe upo katika njia ya hawa waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, ukashikamana na njia yao, ukashikamana na Uislamu uliokuwa sahihi, Uislamu wa kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nawe ni salafu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akasema radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, amewaridhia kwa sababu wameshikamana na njia iliyokuwa sahihi, njia ya salafu. Amewaridhia kwa sababu wao wameshikamana na njia ipi? Njia ya salafu. Waradu anhu, na wao wamemridhia yeye, kwa maana wameridhia kila ambacho amekituma Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ama akhira, Allah subhanahu wa ta'ala radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, kawalipa jannati tajri tahtaha al-anhar. Pamoja Allah amewaridhia wao, kawalipa janna, masalafi watakuwa peponi, na wao wakamridhia kunako malipo ambayo amewalipa. Mzee wangu, bado tupo hapo. Yaani unaona tunavyokuwa hapa tumekaa hivi, kuna malaika wanashuka, wanakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Wewe ukiondoka utakosa hizo fadhila. Baki basi mzee wangu, nakupenda kwa kweli, yani nakupenda sana mzee wangu. Yaani ninapozidi kukuona, si unaona nimesema kwamba wazee wetu ni katika baraka. Ninapozidi kukuona mimi najihisi mwenye furaha kubwa sana. Kwa hiyo endelea kubaki. Shukrani sana. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Naam, barakallahu fik. Allah kuongoze. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo radhiallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah. Tuko pamoja? Wa'adda lahum jannatin tajri, na Allah amewaahidi wao pepo ipitayo tahtaha al-anhar, chini yake mito, wale watakaoshikamana na njia ya salafu. Usigulike na maneno ya wale ambao wanawasema vibaya masalafi, wale msiwafuate wale majadida wale. Pamoja eh? Kwa nini wanawaita majadida? Kwa sababu hawa majadida hawa ambao wanaitwa masalafi ni wale aliowasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposemaje, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Pamoja, Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni na utarudi ukiwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, pepo na mafanikio yatakuwa kwa wageni kipindi hicho. Pamoja, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani hao ghuraba? Akasema alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, ni wale watakaotengeneza pale walipoharibu watu. Baada ya watu kuleta bid'a, kuleta hizbia katika dini, watu wakatengeneza kwamba hapa unakosea wewe, huu ni uhizbi, huu si katika Uislamu. Akaonekana hawa majadida hawa tayari. Kaandikwa vitabu ni upi usalafia jadida, ikaandikwa nini pamoja eh? Kwa hiyo usigulike na maneno ya watu kama hao, msiwe mnawasikiliza hao majadida. Hawa majadida ndio ambao wamekuja kuletea kile walichokuwa nacho masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kuelezea maana ya Islam na aina za watu katika Uislamu na hali ambayo wanakuwa nayo watu katika hizi aksamu nasi fil istislami lillah. Sasa naomba tuangalie, mimi huwa ni mzungumzaji sana eh. Kwa hiyo usipoangalia muda naweza nikaenda mpaka saa 1 asubuhi hapa. Pamoja, bado muda upo, wameniambia saa 10, saa 10:30. Si ndio hivyo? Eh, bado muda upo. Naomba ndugu zangu tuangalie ubora unaopatikana katika Uislamu. Ubora unaopatikana katika Uislamu. Wazee wangu msikilize huku. Mzee wangu sikiliza ubora ukiwa Muislamu wewe ni ubora gani unaopata? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, anasema hivi: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hapa tunapata ubora wa aina tatu. Allah anasema hivi, al-yawma, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mitume wake, mtume wa mwisho ambaye ni khatamun nabiyyin, mtume wa mwisho, anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Kwa maana hapa tunaona Uislamu ni dini iliyokuwa kamili. Dini ya Uislamu ni dini ambayo imekamilika, haina mapungufu, imekamilika katika kila nyanja. Dini ya Uislamu imekamilika katika kila kona, haina sehemu iliyoachwa, haina sehemu iliyobaki. Dini ya Uislamu imekamilika sehemu zote. Allah tena akasema atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu nini neema zangu. Kwa hiyo Uislamu tunapata ubora wa Uislamu pia, neema za Allah zimetimia ndani ya dini ya Uislamu. Sasa unataka nini tena? Neema iliyokuwa kubwa katika maisha ya ulimwengu huu, hakuna neema kama neema ya Uislamu. Ukiona wewe bado haumo katika neema hii ya Uislamu, wewe ni miongoni mwa wale ambao wamepata hasara. Kwa hiyo katika neema zilizokuwa neema kubwa ni neema ya Uislamu. Allah tena akasema waraditu lakum alislam dinan, na nimeridhia kwenu nini? Ya kwamba Uislamu ndiyo dini, ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Kwa Tunapata ubora wa Uislamu, kwanza ni dini kamili, tena ni atamma neema, tena waradhiyallahu lilmuslimina alislam dina, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia hii dini ya Uislamu kwa Waislamu kwamba ndio dini ya haki. Kwa hiyo ukiwa unatafuta dini ya haki, inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Allah anasema pia akiwa anazungumzia kuhusiana na ubora unaopatikana katika Uislamu, anasema qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, in kuntum fi shakki min dini, sema enyi watu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, nasi tunapitia maneno ya Allah aliyokuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambieni ninyi watu mliohudhuria katika maeneo haya na wale ambao hawakuhudhuria wanasikia maneno haya. Allah anasema qul ya ayuhan nas, sema enyi watu, in kuntum fi shakki min dini, ikiwa nyinyi mna shaka katika dini yangu, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, basi mimi siabudu kile mnachokiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi si mwenye kuabudu kile mnachokiabudu nyinyi kinyume na Mwenyezi Mungu, mkawa mnaabudia masanamu, mkawa mnaabudia mizimu, mkawa mnaabudia vinamkera, mkawa mnaabudia kila wale waja wema. Ibada zenu mnazielekeza kwa watu, kwa viumbe. Mimi siabudu kile mnachokiabudu. Faida ya kwanza hiyo pia, kwamba Uislamu unamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Uislamu unaelekeza ibada zote ziwe kwa Mungu peke yake aliyekuumba wewe, si kwa mtume, si kwa Yesu, si kwa nani, si kwa Bikira Maria, si kwa nini. Yote ibada zielekezwe kwa Mungu mmoja tu aliyekuumba, min dunillah. Lakini mimi abudullaha, ninamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yatawaffakum, yule anayekufisheni kwenu nyinyi. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wale wenye kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Wa kaulihi ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi, enyi mlioamini mcheni Allah, muogopeni Allah na muamini mtume wake. Yutikum kiflaini, atakupa kifli mbili, atakupa kifli mbili, malipo ya aina mbili, min rahmatihi, katika rehema zake, yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na atawajalia kwenu nyinyi muwe na nuru ambayo mnatembea nayo, wayaghfir lakum, na atakusameheni kwenu nyinyi, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na mwenye huruma. Allah anasamehe na Allah ana huruma, huruma zilizokuwa nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amesimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala mathalukum wa mathalu ahli alkitabain kamathali rajulin ista'jara ujraa faqala man ya'malu li min udwatin ila nisfi an-nahar ala qiratin fa'amilat al-yahud, thumma qala man ya'malu li min nisfi an-nahar ila salati al-'asr ala qiratin fa'amilat an-nasara, thumma qala man ya'malu li min salati al-'asr ila an taghiba ash-shams ala qiratan fa antum hum. Faghadiba al-yahud wan-nasara wa qalu ma lana akthar amalan wa aqalla ajran. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mathalukum, mfano wenu nini? Mfano wenu nini? Wa mathalu ahli alkitab, na mfano wa wale waliopewa vitabu, alyahudi wa nasara, mayahudi na manasara wa Kristo, hawa wamepewa vitabu. Mayahudi wamepewa Taurati, manasara wa Kristo wakapewa Injili. Mfano wenu nyinyi Waislamu na mfano wa hawa waliopewa vitabu. Kwa maana wa Kristo na Mayahudi, Wayahudi wamepewa Taurati, Taurati ya Nabii Musa, na Wakristo wakapewa Injili, Injili ya Nabii Isa, Yesu mwana wa Maryam alayhi salatu wassalam. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye tumetanguliza kusema kwamba sisi tunaitakidi kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tunamwamini. Katika vitabu vyetu, katika itikadi yetu sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtume anasema hivi, mfano wenu nini na mfano wao hawa, kama rajulin, ni kama mfano wa mtu istaajara ujraa, ameajiri wafanyakazi, ametoa ajira kwa wafanyakazi akawaajiri. Fakala, akawa amesema, man ya'malu li, ni nani atakayenifanyia mimi min udwatin ila nisfi nahar, atakayenifanyia mimi kazi kuanzia asubuhi mpaka nusu ya mchana, ala qirati, ili nimpe Malipo ya kirata moja. Kirata ni mfano wa malipo ya mlima wa Uhud. Mlima wa nini? Mlima wa Uhud. Atakayenifanyia kazi nikampa malipo ya mlima wa Uhud. Faamilat alyahud, basi Mayahudi wakapiga kazi, wakapiga jobu, wakafanya kazi Mayahudi. Thumma qala, kisha yule muhajiri akasema, man ya'malu li min nisfi an-nahari ila salati al-asr, ni nani atakayenipigia kazi akanifanyia kazi nika kuanzia nusu ya mchana mpaka muda wa salatu al-asr. Salatu al-asr huko inaingia saa ngapi? Saa 10:30. Tujalie saa 10:30. Kuanzia saa 7 hizo mpaka saa ngapi? Saa 10:30. Na subhanallah, muda wangu kumbe nimeshapitisha kwanza, mnisamehe wazee wangu. Pamoja, ila ameniongezea dakika 5, amesema bado dakika 5. Barakallahu fik, Allah akulipe sheikh wangu. Kwa hiyo nani atakayenifanyia kazi kuanzia nusu ya mchana mpaka muda wa alasiri nimpe kirata 2. Faamilat an-nasara, wakafanya Makristo. Thumma qala, kisha akasema, man ya'malu li, nani atakayenifanyia kazi min salati al-asr, kuanzia sala ya alasiri ila antaghiba shamsu, mpaka kuzama kwa jua, ala qiratan, nimpe kiratu 2, yani mfano wa malipo ya milima miwili. Ana hawa wanafanya kazi muda mfupi kuanzia alasiri ile saa 10:30 mpaka kuzama kwa jua ni muda mfupi, lakini hawa wamepiga kazi ndefu wakapata malipo madogo sana. Tumeona? Lakini Waislamu wao wakafanya mambo kidogo, unafanya jambo kidogo tu mpaka unaambiwa kwamba ukishika tonge la chakula ukamwekea mke wako mdomoni unapata ujira. Ukifanya jambo fulani unapata ujira. Kila jambo analolifanya Muislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaandikiwa thawabu. Kitu kidogo tu anakifanya anaandikiwa nini? Huu ni ubora wa Uislamu. Ni ubora nini? Uislamu. Uko wapi wewe? Sisi katika Uislamu wetu unaambiwa ukishika tonge ukamwekea mke wako mdomoni au ukamwekea mume wako mdomoni unaandikiwa thawabu, unalipwa na Mwenyezi Mungu. Huu ndio Uislamu. Lakini hakuna dini nyingine ambayo itafanya hilo akaandikiwa atakuja kulipwa, hakuna. Si Uislamu unalipwa. Unaambiwa ukitembea kutoka nyumbani kwako ukaja hapa unaandikiwa thawabu na unafutiwa madhambi. Ni Uislamu tu, hakuna dini nyingine. Unaambiwa ukifanya kitu chochote kile ambacho ni cha kheri, si cha kumwasi Mwenyezi Mungu, unaandikiwa. Pamoja katika Uislamu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema hivyo akasema, fa antum hum, ni nini nyinyi Waislamu? Faghadba al-yahudi wa nasara, basi wakakasirika Mayahudi na Manasara wa Kristo wakakasirika. Waqalu, na akasema yule muhajiri, ma lana, wakawa wanasema hivi, ma lana, tuna nini sisi? Akthara amalan wa akalla ajran, tumepiga kazi kubwa na malipo machache. Tuna nini sasa sisi? Tumekithirisha sana kufanya kazi lakini malipo yetu ni madogo. Kwa hiyo inaonesha hii kwamba Uislamu kila unachokifanya kina malipo makubwa, kina malipo makubwa. Ni mengi sana katika yanayozungumzia ubora wa Uislamu. Imeshaisha dakika 5 Yanayozungumzia ubora wa Uislamu zimebaki dakika 3, lakini niziache. Kama kutakuwa na maswali tutaruhusu, lakini baada ya swala Ndio hivyo? Au twende moja kwa moja uulize maswali alafu mje mswali. Za muda wa swala bado. Naam. Situbaki hapa. Mimi nasikiliza nini? Mimi nimeshamaliza. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ndugu zangu Waislamu, kile nilichokizungumza nitakapokuwa nimekosea ni ule uchache na udogo wa elimu yangu, sababu mimi bado kijimwanafunzi kidogo sana sana sana, si katika mashehe, kijimwanafunzi kidogo sana. Pale nilipokosea ni udhaifu wangu na uchache wa elimu yangu, na huenda pia ni kwa sababu ya shetani, na pale nilipopatia ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi la haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khairan wa barakallahu fika. Allah akuwafikishe.